Wewe ni wa thamani, umekifanya chombo hiki kiweze kuwa cha thamani. Imani yangu ni kwamba umesubscribe na kuweka on notification ili tubaki pamoja. Asante. Rais wa Marekani Joe Biden pamoja na mwenzake wa Ukraine Volodymyr Zelensky walikutana siku mbili zilizopita na kujadiliana ni namna gani ambavyo mizi katika taifa la Ukraine ambao ulifanywa na Rais Vladimir Putin kupitia vikosi vyake unaweza ukakomeshwa. Na kwa kile ambacho kilionekana ni waandishi wa habari kumuuliza maswali mengi sana Rais Joe Biden. Na miongoni mwa swali gumu sana aliyoweza kuulizwa ni hili hapa: ni kwa nini hatoi sapoti ya nguvu kubwa sana katika taifa la Ukraine ili vita hivyo viweze kumalizika. Alichoweza kujibu na kinukuu kutokana na chombo cha habari cha Crux, alisema sapoti kubwa haijatolewa hasa kutokana na mawazo tofauti yaliyopo kati ya Umoja wa Ulaya pamoja na jumuiya ya kujihami ya NATO. Kwa hiyo kwa kila ambacho Rais Joe Biden aliweza kukimaanisha ni kwamba jumuiya zote hizo mbili hazisapoti kabisa mawazo ya kinifu ya kuifanya Marekani iweze kujikita rasmi kwenye vita hivyo kama jinsi ambavyo ingetarajiwa. Mimi naitwa Mr. Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine. Kwaheri.